Aliyekuwa katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion ametetea utendakazi wa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Sossion akimtaja Kindiki kama mtu ambaye anafaa kuwa anashikilia wadhifa huo, huku pia akidokeza kwamba Rais William Ruto atakuwa anamuunga mkono naibu wake baada ya kukamilisha muhula wake wa pili na hivyo kumfanya Kindiki kuwa rais wa sita wa taifa hili la Kenya. Alisema haya wakati wa hafla moja kaunti ya Tharaka Nithi.
Maneno ya rais ya kuunganisha nchi, maneno ya kuunganisha nchi huku, ukiona KNUT iko kiti ya Jaluo, KNUT iko kiti ya Western Waluhya, KNUT iko kiti ya Rift Valley, KNUT iko kiti ya Mount Kenya, KNUT iko kiti ya Ukambani, KNUT iko kiti ya wale wa Coast. Sasa president akileta group zote iko makosa? Si Kenya ni yetu sisi zote? Wale wanaendesha ukabila waachane naye. Hiyo kazi ya president hata watashangaa hapa kwa mlima. Let me tell you one thing about Kithure Kindiki. Ile nilikuwa nishasema wakati wa mazishi ya Beatrice Ngata. Nyinyi mlikuwa mwawaoga, hamkuwa mnataka kusema, lakini niliwaambia the substantive deputy president of the Republic of Kenya ni Professor Kithure Kindiki. Ilifanyika ama haikufanyika? Ilifanyika ama haikufanyika? Wacha nitangaze hapa leo, the next president of the republic, the sixth president of the Republic of Kenya. Mwelewe. Na sisi huko Rift Valley, wakati Moi alipewa kuwa vice president, alikuwa anatoka kabila ndogo ila haijulikani, lakini sisi kabila kubwa Kipsigis, kabila kubwa Nandi, tulisema huyu ni wetu. Na si Moi alikuwa president 24 years, na ile kabila yake ndogo, hatukusema anatoka kabila ndogo, but he did great things for this country. The next president of the Republic of, na msikuwa na aibu, the next president of the Republic of Kenya will be Professor Abraham Kithure Kindiki. Nakubaliana na mimi? And let me tell you, Kindiki is level-headed. Yeye ana emotions, anafanyia kazi rais vizuri. Mliona alikuwa lawyer wa president huko Hague. Yeye alikuwa lawyer ya president kwa case hapo juzi huko kotini. Yeye alikuwa chief agent ya president, mimi nilikuwa one of the agents. Na mnaona vile anapanga kazi. Very sober. That is the type of a leader all Kenyans wanataka. Na mtashangaa hata Wajaluo watapenda na kusupport Kindiki. Kabila yote. Sisi tumetoka kwa chapter ya ukabila. And so kama nyinyi watu wa Tharaka, nyinyi msifanye mchezo. Yuna laleta nyokonyoko kwa Kindiki, nyorosha yeye politically. Tunaelewana? Nyorosha yeye politically. Katika Mlima Kenya, let me tell Mlima Kenya. Mlima Kenya are part of government of William Ruto. Kabisa 100%. Na ile nafasi yao katika serikali hakuna mtu atagusa hata moja. That is a fact. Na 2027 William Ruto atachaguliwa mapema saa 11 asubuhi, watu wa mlima tuwepo. Na tukimaliza uchaguzi ya William Ruto in 2027, tunaanza safari ya nani? Abraham Kithure Kindiki. Tumesikizana? Na mnajua hata ile chama yangu ya ODM nilikuwa huko. Wewe ukiona Raila ameingia hapa, wewe unafikiri hii vita ni kidogo? Na hii ni kujenga Kenya. There is nothing wrong with being a Luo, being a Luhya, being a Kalenjin, being a Kikuyu, but there is everything great with coming together tujenge taifa pamoja. Sawa sawa. So maneno ya Kindiki si tumefunga. Na msiwe mnamngojea kuja hapa. If kama kuna kazi ni sisi tutakuwa tunakuja.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.